Live bwana kwenye Sports HQ muda huu.
Yes.
Ah, naam.
Tunu ana mambo na wewe hapa, nataka kuanza na wewe. Anasema Ijumaa isipoi.
Oruma.
Nataka kubwebwa.
We! Haya mambo ya farasi hayo tumwachie. Sisi tunataka ya kocha Fadlu bwana wa Simba. Tumeona umeweka hiyo taarifa, tukasema labda huenda una taarifa ambayo ina usahihi zaidi kuhusiana na hili la kocha Fadlu na kuondoka ama kutajwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba na kupata ofa nyingine. Hebu tuambie sasa vizuri kuhusiana na taarifa hii bwana mzee wa Jambia.
Ya, jana usiku hivi nilipata taarifa kuna agent mmoja mkubwa hivi anafanya kazi na Raja. Ni rafiki yangu. Kwa hiyo alinicheki akawa ananiuliza kuhusiana na nachojua kuhusu mahusiano ya mwalimu Fadlu na Simba yakoje. Alitaka taarifa kutoka kwangu. Nikamwambia kwa sasa ilivyo, mahusiano ya Fadlu na Simba ni mazuri. Ingawa ametoka kupoteza dabi ya 4 mfululizo, lakini bado ana backing ya management ya Simba. Kwa hiyo mahusiano yao ni mazuri. Sasa jamaa kanambia okay, lakini kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba Raja wanakaribia kabisa kukamilisha kupata huduma ya mwalimu wa Simba Fadlu David. Na akanambia ni jambo ambalo linakaribia asilimia 80 ya Fadlu kwenda kujiunga na Raja Casablanca.
Okay.
Na watu wengi wanakumbuka kwamba Fadlu alishawahi kupita Raja Casablanca akiwa kama kocha msaidizi. Na kwa Raja hali ilivyo hivi sasa ni kwamba mwalimu Lassaad Chabbi ambaye pia alikuwa ni kocha msaidizi wa kocha Ricardo Pinto ambaye aliondoshwa pale, ndo kocha wa sasa. Na taarifa zilikuwepo nafikiri tangu wakati Fadlu anacheza mechi yake ya fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa kwa sababu pia mimi Fadlu ni rafiki yangu. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa nikajaribu ku cross check.
Yes, na Fadlu.
Naye kujaribu kuuliza uhalali ama ukweli wa hizo taarifa ambazo mimi nimezipata. Lakini sikuweza kupata response kutoka kwake.
Okay.
Na mpaka sasa yes, sijapata response kutoka kwake, lakini kuna watu wake wa karibu ambao pia mimi niko na mahusiano nao mazuri. Nikajaribu kutafuta ukweli wa hiyo taarifa kupitia wao. Nikampata mmoja ambaye naye hakukataa au hajakubali. Si unanielewa? Hakukataa au
Wala hakukubali.
wala hajakubali. Si unanielewa? Yes, kwa hiyo taarifa ikawa hivyo, na of course nikajaribu ku cross check pia na watu ndani ya Simba. Design nao kukawa na ubizo hapa na pale, unajua wanajiandaa na mechi ya Gaborone. Jaribu pia kuulizia ndani kwamba labda Fadlu binafsi yeye anaendeleaje, wanasema still bado anaendelea kuchapa kazi. Lakini kwa issue ya kufikiria Fadlu yeye kutoka, Nafikiri wakati tunaelekea mwishoni kabisa mwa usajili, yani kama ni issue ya Fadlu kufikia kutoka, tunakumbuka Fadlu kuna alituambia kwamba yuko satisfied na aina ya usajili ambao Simba wamefanya.
Ndio.